Habarini. Habarini jamani.
Oh, tupo kweli?
Asante.
Safi tupo.
Safi zapika.
Safi na mimi.
Sawa.
Karibu.
Asante. Ah, samani. Hapa nimeelekezwa naweza kumpata dalali.
Huyu hapo shamba la dalali.
Ndio huyu.
Ni mimi hapa ndugu yangu.
Sawa sawa, njoo tuongee.
Kwa hiyo niambie.
Safi, njoo tuongee.
Ah, niambie.
Safi. Ndio.
Ulikuwa na shida na chumba, kiwanja, nyumba?
Nilikuwa nahitaji chumba.
Chumba single au double?
Sawa. Kwanza nianze kwa kujitambulisha. Kwa majina naitwa Machanya.
Machanya, jina Machanya. Wewe ndio bosi wa mabasi yanayopita hapa?
Hapana, jina la ukoo.
Ah, ndugu yangu zani ni tajiri mwenyewe.
Oh, hapana, hapana.
Ah, niambie.
Asante. Sasa mimi nilikuwa naishi mtaa wa pili kule.
Kweli kweli.
Sawa, sasa kuna mambo hayajakaa sawa. Nikaona nije upande wa pili niangalie chumba kama nitapata, nikaelekezwa na wewe ndo dalali.
Bana, mimi ndo Rwatan, dalali maarufu Chibonge. Mtu mnene.
Sawa sawa. Mnene.
Ehe.
Sawa sawa, nashukuru.
Vyombo umepata.
Acha basi. Sawa sawa.
Kuna unataka chumba la sebule au single?
Kwa kuwa sina familia, niko mimi na mke wangu. Kwa hiyo nikipata single naishi, nikipata chumba na sebule naishi.
Kuna vyumba vya aina mbili.
Sawa sawa sawa.
Kuna chumba kingine kiko safi, maji nini, kina 30, ila kuna chumba kingine kina maji hapo na choo shilingi 10,000, lakini ni pazuri sana.
10,000?
Msimbazi huko.
Acha. Unamaanisha 10,000 Msimbazi au
Ambacho elewi nini ndugu yangu?
10,000 moja kwa mwezi, kwa wiki?
11 mwezi.
Ah, acha we dalali mambo yako.
Sasa mimi naweza mambo gani ndugu yangu? Ila changu kipo.
Sasa chako kipo. Mimi naona hapo hapo kwenye 10,000 tunapiga hapo hapo.
Kama umeridhika na 10,000, hiyo imeisha, tuondoke zetu.
Ndio. Sawa sawa.
Oa, nakuja.
Haina noma.
Hebu shikilia vifaa hivi bana. Oa, tuenzetu ndugu yangu.
10,000.
Odi.
Karibu.
Dada mambo.
Poa, shikamoo.
Mahaba.
Dada, habari?
Safi.
Safi kwema.
Karibuni.
Asante.
Bwana John.
Naam. Bwana, karibu sana.
Naona mzigo mpya.
Mzigo mtoka kutoka Dubai. Ya, hapo ni original kakichina hapo. Kakichina hapo kaka.
Alo, duka inazidi kung'aa kwaka.
Lazima karibu sana.
Safi tu. Ah. Naona mali mpya.
Na ndio. Hii mali bwana nimetoka Dubai juzi. Nilikuwa na panga panga hapa. Ndio mali kama unavyoona hapo. Ni vitu vinafaa kwa chakula.
Sasa bwana John, nahisi nikupigia simu kuhusu mteja wa chumba.
Naam. Naam. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mteja mwenyewe ni huyu hapa.
Na ndio huyu. Bwana karibu sana. Anatafuta chumba. Karibu sana kaka. Karibu sana kaka.
Asante sana. Nafurahi sana.
Chumba umeshapata.
Ndio ndio.
Kina floor ya kutosha.
Sawa sawa.
Mazingira safi.
Ndio.
Umeme upo ndani kwa ndani.
Ndio.
Maji ndani kwa ndani. Kwa bwana mazingira yale yanaipa kwa ajili ya matumizi.
Sawa sawa. Ndio. Ndio, nashukuru sana.
Kuhusu chumba umepata, usiwaze.
Ndio. Sawa sawa.
Chumba kipo. Chumba kipo.
Nashukuru sana.
Lakini sijui kama utapaweza, maana kuna mteja pale.
Nashukuru. Kwa nini? Kuhusu mteja, mimi mwenyewe nitakuwa mteja tena zaidi yake, kwa sababu kuhusu vyombo hivi sasa.
Lakini mteja kweli kweli.
Kuhusu vyombo vinini?
Ni teja.
Nitakuja kwako kuchukua tu vyombo.
Lakini kaka ni teja.
Usiwaze kuhusu mteja, mimi mwenyewe nitakuwa mteja baba. Kwa sababu kwenye kodi sisumbui.
Sawa sawa. Basi chumba umepata.
Haina shida.
Basi chumba umepata.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Karibu karibu hata vyombo.
Asante, nitachukua.
Pia
Ngoja kwanza tuhamie nikaongea na mke wangu.
sawa sawa. Kwa hiyo bwana usiwaze, maeneo yapo safi, ni ya kujitosheleza.
Nihamie kabisa mazima ninunue vyombo. Sawa sawa.
Sasa bwana John, sisi tunaweza tukaenda kupaona pale.
Naam. Naweza kuwapeleka, muda wenyewe ndio huu. Naweza kuwapeleka.
Bana, twendeni.
Ndio. Haina shida. Tuondoke.
Na Angel, mimi natoka kidogo.
Naam. Okay.
Kuna mteja hapa nataka nikamuonyeshe chumba, maana kuna chumba huko kimebakia nataka nikamuonyeshe.
Uh-huh.
Kwa hiyo angalia angalia mali hapa. Kwa hiyo nitakuachia maelezo hapo, utakuwa unaangalia angalia hapa, karibisha wateja. Mimi natoka na kuachia maelezo.
Okay.
Sawa?
Sawa na.
Daftari ile hapa. Ndio, naweka sawa. Ila karibu. Yaani umeme upo, nyumba yenyewe au vipi bwana?
Haya, mazingira analipa.
Yenyewe ndo haya. Nyumba yenyewe ndo hii.
Sawa sawa.
Umeme upo wa kutosha.
Ndio.
Ndani ndo kuna vyumba na ndani kuna umeme wa kutosha.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Asante. Asante.
Uwe na amani.
Chumba umepata.
Sawa.
Kama unavyoona hapa, hiki chumba kina mtu, pia kile pale kina mtu, lakini ninachokupangisha wewe ni hiki hapa.
Sawa. Sawa sawa.
Unaruhusiwa ukaingia uone ili chumba chenyewe ndo hiki hapa bwana. Umeme upo, chumba chenyewe safi.
Sawa sawa. Sawa.
Unaingia uangalie. Hiki kimeshakuwa cha kwako tayari.
Ya, sawa.
Bwana dalali,
Mimi bana nikikuletea mteja lazima mteja afurahi chumba.
bwana nashukuru sana ndugu yangu. Maana mimi na wewe tumefanya kazi muda mrefu. Kwa hiyo sina wasiwasi na wewe.
Haya, nakuamini.
Nadhani chumba ameshakiona.
Haya.
Yeah. Mazingira yenyewe kama unavyoyaona ndo hapa. Chumba hiki ni cha mpangaji mwenzio.
Sawa.
Huku ndo sehemu ya bafu. Kwa hiyo usitie shaka, mazingira hapo safi. Bafu ndo hili hapa bwana. Bafu ndo hili hapa. Bafu ndo hili hapa. Kwa hiyo bwana unajinafasi.
Sawa.
Ni sehemu nzuri.
Sawa sawa.
Hao uchochoro hawezi wakapita wale.
Sawa sawa. Sawa.
Oh, bwana John.
Naam.
Njoo kidogo tuongee.
Naam.
Muona muda.
Naam.
Jamaa amekaribia kufika.
Ah.
Mwambie.
So, bwana njoo kidogo, njoo kidogo, njoo kidogo.
Ndio. Sawa sawa.
Maana nadhani mazingira umeyaona. Kwa hiyo kinachohitajika hapa bwana, tupe chetu.
Nimeyaona. Sawa sawa. Cha kwanza nianze kuwashukuru sana.
Tupe chetu. Naam. Sawa sawa.
Mmenipa ushirikiano, pango nimeliona na mazingira nimeridhika nayo.
Unajua nini?
Ndio.
Tumeacha kazi.
Ndio.
Hebu tupe kale mzigo.
Kamzigo gani?
Unakaa bure hapa?
Ah!
Unakaa bure?
Tunasahau.
Ah ah. Haukai bure.
Binadamu tunasahau. Kwa bana, hela ipo.
Una hela? Ah, lete sasa. Lete, lete kabisa.
Hii hapa. Na wewe dalali chako.
Hii ya miezi 6 hii.
Hauna buku hapo?
Abuku hamna.
Ah, bwana wewe una amani. Karibu sana. Hekalu hili.
Asante sana, asante.
Bwana, karibu sana.
Sasa jamani, nyie nendeni.
Na
Mimi nishafika hapa ndo kwangu. Nafanya nyie nendeni, nataka nifanye usafi kesho nihamie.
Tunaondoka, tunaondoka. Ah, haya bwana.
Haina shida.
Baadaye.
Haina shida. Kwa ndo hapa sasa.
Hapa mume wangu ndo tunahamia.
Ndo hapa sasa. Na ulivyokuwa unapenda kwenye ngome sasa wewe.
Wewe hii ngome kuna wapangaji au?
Njoo wapo.
Maana naona vyumba hata havieleweki. Mbona havina hata milango?
Jamani angalia na bei yenyewe, chumba chenyewe hichi hapa.
Mbona garalito?
Jirani habari?
Safi vipi?
Safi kwema.
Kwema tupo.
Asante.
Dada mambo vipi? Mume wangu, chumba chenyewe kiko wapi?
Mke wangu chumba chenyewe ndo hichi hapa. Tushahamia hapa sasa. Lasi.
Kiko wapi?
Chumba chenyewe ndo hichi hapa. Ona chumba hichi.
Wewe, hiki ni chumba au?
Mke wangu, chumba tushapata bei rahisi. Sisi wenye uchumi mdogo tushapata bei rahisi. Tutaishi mke wangu.
Yaani chumba kenyewe hakieleweki.
Ni
Kama vile banda.
jamani. Lakini si kisafi kabisa.
Wewe mwenyewe unanijua maisha ninayoishi. Napenda maisha ya starehe, nyumba iwe nzuri.
Jamani, usiwaze mambo tu yatajipa huko mbele eh?
Leo unanileta kijumba kama kibanda. Mume wangu umeniboa bana, umenikela.
Bei yenyewe si nilikwambia mke wangu 10,000 kwa mwezi kweli?
Hata kama ni 10,000 mume wangu, unajua maisha ninayoishi. Napenda maisha ya starehe, nyumba nzuri, niishi kwa amani.
Ah, jamani,
Sina amani na hii nyumba.
jamani, mambo yatajipa huko mbele wewe wala usiwaze.
We vipi we mume wangu umeniboa bana, umenikela, sijapenda.
Haya basi tutakaa mwezi mmoja tutahama, nitaangalia chumba kingine.
Ah, unakela bana mume wangu.
Usiwaze.
Dogo dogo, simama. Wewe unapita tu mitaa usalimie wenye mji. Mtaa.
Wewe unaniita dogo mimi?
Wewe ndogo tu. Kabisa hivyo mzee. Wewe una siku ngapi unapita hapa?
Na siku mbili.
Kwa hiyo unasema una siku mbili, unasemaje wewe ni mgeni? Hamnaga mgeni wa siku mbili. Hii mitaa nani kakuleta?
Dalali.
Dalali walikwambia kwamba kuna wenyeji wa hapa.
Waliniambia kuna wapangaji.
Kwanza hapo bado sijapata chai. Yeye mnigie kwanza cha chai hapo chap chap.
Nini?
Achia hela chai.
Hela chai nimeacha kwa mke wangu.
Weka mzigo kwa mgeni ya kwake, nataka weka mzigo hapa.
Wewe kama nani?
Weka mzigo, usiulize mimi nani. Tu mjini, mkiambiwa mjini watu tumetosha, nyewe mnakuja. Weka zigo hapa.
Shingapi?
Hakikisha basi njaa inasumbua. Ya chai wewe hujui.
Nigee changu basi.
Subiri. Hapa mimi mweupe
Sawa, mimi sitaki kujua hiyo, weka zigo, weka zigo.
kama kipande cha muhogo.
Unachelewesha, fanya haraka. Nenda, siku nyingine mzee unakuja mjini chapu chapu.
Nyamaza.
Dada vipi? Dada wengine wana roho za uchoyo. Yaani chakula kakimbiza ndani. Alitegemea na anakula chakula chake hicho midagaa. We kaka vipi? Hivi wewe ukoje? Unafika unanishika kalio ili iweje? Eh? Mume wangu. Mume wangu.
Hey!
Njoo.
Kuna nini?
Njoo.
Ah.
Wai basi.
Kuna nini?
Njoo uone.
Kuna nini?
Sikuna mkaka hapa amepita.
Amepita yuko wapi?
Amenishika kalio amepita yuko huko.
Amekushika kalio?
Ndio.
Amekushika kalio yeye kama nani?
Mimi sijui.
Ah, yuko wapi?
Subiri yupo huko anatoka.
Ana mamlaka gani ya kukushika kalio wewe?
Mimi sielewi.
Hivi ananijua vizuri mimi. Yaani akushika kalio iwe.
Huyu hapo mume wangu.
Kwani umeumia?
Nimeumia ndio.
Yaani wewe ukigusa kidogo tu shaka vitu vingine vya kuchukulia kawaida.
We vipi? Chukulia kawaida nimeguswa.
Hebu njoo bana, njoo.
Wewe niache.
Njoo hapa. Hebu njoo, njoo.
Nini bana, hebu niache.
Njoo, njoo.
Nini mume wangu sitaki.
Njoo.
Takiwa niambie mimi ndo dalali niliyokuelekeza kile chumba. Takiwa niambie. Sio pazuri sana. Unajua?
Naam.
Huu mguu bana ulikuwa ni wako. Jamaa hapa kanipigia simu.
Naam.
Sijajua na shida gani. Hebu msikilize.
Vipi bwana?
I say kwema.
Naam.
Bana nilimtafuta kweli huyo. Ni ana dhumuni la kumtafuta ni malalamiko.
Malalamiko yapi?
Pale yani ile nyumba.
Kuna wachawi?
Hapana, sijamaanisha kuwa ina wachawi.
Sasa?
Unaona mlango wangu?
Naam.
Huyu jirani wa chumba cha pili.
Huyu wa huku bafuni huku.
I say yule jamani hatari. Hatari. Si ni teja, anakaba watu vibaya mno.
Wewe si nilikwambia ni teja?
Eh?
Si nilikwambia ni teja? Mimi nilikwambia kabisa mimi sina tatizo, labda uongee na dalali wako.
Eh?
Mimi hayanihusu kabisa hata kidogo haya.
Eti dalali. Huenda mimi nikajua labda mteja wa nanili wa mteja wako.
Wa nini? Ai, shida kuto kutumia elimu. Mimi nilikwambia pale kuna teja. Wewe maana teja niongea na dalali wako, mimi hayo hatari nihusu.
Lakini sasa labda mimi pale nimekaa mwezi mmoja. Sawa? Nilikuwa naomba sasa mfanye kitu kimoja, mnipe basi hiyo hela ya miezi iliyobaki. Mimi nataka nitoke pale.
Mimi hela nishatumia, labda malizana na dalali hapo. Mimi nishatumia hela.
Eti dalali, kaeni basi, eti dalali nipeni basi sasa miezi iliyobaki.
Mimi tena. Si mwenye nyumba nipa hela, mimi nipa ya udalali tu.
Eti mwenye nyumba nilikuwa naomba.
Mimi nishamaliza kutumia, mimi nishatumia. Jamani mimi naomba niwaache.
Ndugu yangu ndo. Haina shida wewe.
Kwa nipeni basi hata kidogo.
Mimi sina hela, nishatumia.
Ndugu yangu pale, ndugu yangu ile hela ishatumika.
Nishatumia mimi.
Wewe mwenyewe hapa tujakufukuza.
Nipeni hata ya miezi.
Umeamua kuhama mwenyewe. Kama unataka kuhama hama, vyumba vipo vingi. Bwana John, wewe endelea na kazi zako.
Nipeni
Na kwa unavunja mkataba. Wewe kama unavunja mkataba basi.
nipeni basi hata ya
Mi ngoja kuna mpangaji mwingine ongea na dalali hapo.
miezi miwili nipe tu.
Wewe ongea na dalali hapo, ongea na
Baba mwenye nyumba.
Dalali, nipeni basi hata miezi miwili.
Unasikia?
Ndio.
Si hatujakufukuza pale.
Ndio.
Wewe kama unahama, ukitaka chumba kingine wewe niambie. Dalali professional.
Aisee, wewe dalali sikuamini tena.
Halo. Nakuja sasa, wewe sikia.
Wewe.
Narudi.
Dalali.
Narudi sasa hivi.
Sikia basi.
Wewe narudi.
Ningeshanga. Ndo kazi sasa hizi ya kupenda vitu vya bure bure.